Ile kitabu cha Mithali sura ile ya 6 tulisoma kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 22, lakini sisi tumejikita pale kwenye mstari ule wa 17 kwenye macho ya kiburi. Hii tumeita list of shame. Kuna mambo 7 pale ya aibu ambayo Bwana anayachukia. Na jambo la kwanza kabisa ni macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Jana tulieleza kwa undani, sitaki mimi nirudi huko, nataka niendelee, lakini niseme mambo machache kwamba tulimwangalia shetani mwenyewe kwenye Isaya sura ile ya 14 mstari ule wa 13. Tukaona jinsi ambavyo macho yake yalikuwa yamejaa kiburi, na kwa sababu hiyo kila mtazamo aliokuwa nao ulikuwa ni mtazamo unaotoa au unaleta tafsiri ya kiburi. Akajiangalia uzuri wake, akajiangalia uwezo wake, akaangalia maarifa yake, na tafsiri aliyokuwa anaipata ilikuwa kwamba yeye ni zaidi ya Mungu, kwamba yeye anajua kuliko Mungu. Kwa hiyo tukasema kwamba kiburi kinaanzia na macho, kwa sababu macho yanakuonyesha, alafu kinakwenda moyoni. Moyo unaanza kutafakari. Moyo unaanza kusema wenyewe kule kwamba wewe unaweza, wewe ni mzuri, wewe hakuna anayekubabaisha. Alafu kutoka moyoni kiburi kile kinakwenda kwenye kinywa. Kinywa kinakuwa kinywa cha ukaidi, unanena maneno ya kufuru yenye jeuri. Alafu tunaona unakwenda kwenye matendo. Sasa ndugu zangu, kiburi ni hatari. Hakuna namna ambavyo tunaweza kujenga huduma au kuimarisha huduma katika misingi ya kiburi. Haiwezekani. Hakuna namna tunavyoweza kuimarisha ndoa zetu katika misingi ya kiburi. Haiwezekani. Hakuna namna tunavyoweza kuimarisha maisha yetu katika misingi ya kiburi. Ndiyo maana Mungu anasema kati ya mambo 7 anayoyachukia, macho ya kiburi ni kitu kimojawapo. Kwa sababu ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kiburi. Huduma zimeparanganyika kwa sababu ya kiburi. Maisha ya watu yameharibika, sosi yake ukichunguza sana ni kiburi, ni kiburi. Unaweza ukakuta mwanamke amesoma vizuri, ni mrembo, ana kipato, maisha mazuri. Sasa kama ana macho ya kiburi, ataanza kuangalia cheo chake, ataangalia umbile lake jinsi lilivyo, ataangalia uwezo alionao, alafu ataanza kujiinua namna hii kwa sababu ya macho ya kiburi. Akimtazama mume wake, akitazama na uzuri wake, anapata tafsiri ya kujitutumua namna hii. Akitazama cheo chake, akitazama na mume wake, anapata tafsiri ya kujitutumua namna hii. Akitazama uwezo alionao na mume wake, anapata tafsiri ya kujitutumua namna hii. Matokeo yake ile hali inamuingia moyoni, alafu anaanza kuzungumza kule moyoni mwake. Anaanza kuzungumza kule moyoni mwake. Kwanza huyu mwanaume gani hata hanifai. Moyoni, sio wa staili yangu, sio wa standard yangu. Moyoni anazungumza. Na baadaye inatoka kwenye moyo sasa, inakuja kwenye nini? Kwenye kinywa. Anaweza sema kwanza mimi ndio nasomesha watoto, kwanza mimi ndio nalisha familia, kwanza mimi ndio 1 2 3, kwanza mimi ndio. Inakuja kwenye kinywa. Ikishatoka kwenye kinywa inakwenda kwenye matendo. Tuachane, mimi naweza kujitunza mimi mwenyewe.
Asioni faida ya kuwa na mwanaume, naweza kufanya hivi mwenyewe. Kwa hiyo inakuja kwenye matendo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa macho yanapotazama kitu au yanapotazama mtu, awe mtu mwingine au uwe wewe mwenyewe, kama macho yanakutazama wewe mwenyewe au unatazama mtu mwingine, macho huwa yanakupa tafsiri ya kile unachokiona. Kama unamwangalia mtu mwingine, macho yatakupa tafsiri ya yule unayemwangalia. Kama unajiangalia wewe katika kuhubiri kwako, katika jinsi ulivyo, macho yatakupa tafsiri kwamba wewe unajua kuhubiri. Macho yatakupa tafsiri kwamba wewe ni handsome, wewe ni beautiful. Iwe unajiangalia wewe mwenyewe au uwe unawaangalia watu wengine, macho yatakupa tafsiri. Sasa inategemea unamwangalia huyo mtu kwa kutumia macho ya aina gani. Unatumia macho ya aina gani? Au unajiangalia wewe mwenyewe kwa kutumia macho ya aina gani? Nilikwambia jana kwamba mtu anaweza akakuangalia kwa macho ya kiburi. Mtu anaweza kukuangalia kwa macho ya unyenyekevu. Mtu anaweza kukuangalia kwa macho ya huruma. Sasa tafsiri ya kile unachokiangalia namna hii inategemea umetumia macho ya aina gani. Sasa Mungu anasema macho ya kiburi yeye anayachukia kwa sababu huwa hayakupi tafsiri sahihi ya kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiburi lazima yatakupa tafsiri yenye kiburi, na kwa sababu hiyo itakuwa ni machukizo mbele za Bwana. Yaani macho ya kiburi yakikupa uwezo wa kujiangalia wewe mwenyewe sasa, utasema mimi, Yaani ni shetani kabisa, mimi kwa uwezo wangu, kwa nguvu zangu nitapanda, kwa sababu tayari macho yale yamekupa tafsiri isiyo sahihi, ukaanza kujitutumua, ukaanza kujichetua namna hii. Kwa sababu shida ni nini? Shida ni macho ya kiburi. Yakakupa uwezo wa kujiangalia namna hii, ukatafsiri kwamba uzuri wako wewe kama mwanamke ndio kila kitu, uhensamu wako wewe kama mwanaume ndio kila kitu. Hujawahi kusikia mtu anamwambia kuna mwanamume fulani, baba fulani mahali alimwambia mke wake, wewe ukiona mimi wanawake ninaowachukua wewe utajiona choo wewe. Utajiona choo. Maana yake nini? Anajivunia uhensamu wake, kwa hiyo anawachukua wanawake ambao ni wazuri kuliko mke wake ni kitu gani? Kwa sababu ya nini? Macho yake ya kiburi yalipompa ile hali ya kujiangalia, ikampa tafsiri kwamba yeye ni mtu wa standard ya kuchukua wanawake fulani fulani, lakini sio mke wake wa ndani. Kwa hiyo huyu mke wa ndani ni kama amemhurumia tu, kumuoa ni kama amemhurumia tu, kwa sababu yeye standard yake ni kuchukua warembo warembo wa huko nje, kutokana na macho yake ya kiburi yalivyompa kujitazama. Kwa hiyo macho ya kiburi yakishakupa tafsiri, hauwezi kubaki salama. Huwezi kubaki salama. Lazima kuna vitu utafanya tu vitakavyoendana na ile tafsiri. Kwa hiyo ukimwangalia mtu namna hii, alafu macho ya kiburi yakakwambia huyu ni duni, kwa hiyo kuna utekelezaji utakaokuja. Kwa hiyo utaanza kumdharau na utatenda vitendo vya kumuonyesha kwamba yeye ni duni. Kwa sababu gani? Tafsiri imekuja kutokana na macho ya kiburi. Ndio maana Mungu anasema nachukia macho ya kiburi, kwa sababu huwa yanampa mtu tafsiri isiyo sahihi. Labda sasa nikupe mfano wa kibiblia. Nikupe mfano wa kibiblia. Hii nimekupa Ya maisha tu tunavyoishi huku mjini. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha hii ni favorite text, naipenda sana. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza unaweza ukasoma mpaka wa 16 kule. Ni story ambayo kila nikiisoma, yani inanipa mambo mapya na inanipa kujifunza kila leo.